Kasi ya kiungu, divine speed, divine speed. Nimesemaje? Kasi ya kiungu. Nimesema kwa sauti, kasi ya kiungu. Manake vitu kwenda kwa spidi ya Mungu, kwenda kwa kasi ya Mungu mwenyewe. Ndicho ambacho nakitaka asubuhi ya leo, nataka uelewe hiyo kitu, vitu kwenda kwa kasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kasi ya kimungu kupitia mradi wa Nehemia. Ukiandika kasi ya kimungu nisaidie kuandika kwenye bracket kupitia mradi wa Nehemia. So utajifunza kupitia Nehemia tu peke yake. Taangalia hivyo vitu kupitia Nehemia peke yake. Kwa utajaribu kumstudy Nehemia, alafu utapata vitu vya muhimu hapo unataka uvijue. Mtu mmoja alisema hivi, utajua ya kwamba maisha yako yamekwama mahali au kuna delay au kuna sio tu kukwama kwa mambo, sio tu stagnation, kuna kwenda taratibu kwa mambo. Kama kinachoongezeka kwa maisha yako ni umri peke yake. Akasema that is a delay. Yaani ukitaka kujua hii ni delay, huku ni kuchelewa kwa mtu, kinachoongezeka kwa maisha yake ni umri. Vitu vingine haviongezeki, ila kinachoongezeka ni umri. Miaka ndio inaenda mbele, lakini vitu vingine haviendi. Nataka watu ambao vitu vinaenda sawa, eh? Mguso unaendelea, matokeo yanaendelea katika jina la Yesu. Nataka namna hiyo kwa mtu aliyeokoka, sio tu miaka inaenda. Yani kumuuliza mtu kilichoongezeka kwake ni miaka, lakini sio matokeo, sio mguso. Ndio maana nisikilize kwa makini. Kuna kitu cha kimungu cha kumfanya mtu afanye kitu fulani kwa miaka 3 ambacho wengine walifanya kwa miaka 30. Nataka uamini kwa moyo wako wote. Amini ya kwamba kuna kitu ndani ya Mungu ambaye tunamtumikia ambacho unaweza kupelekea ukamilishe jambo kwa muda mfupi sana, hata mara 10 zaidi ya wale waliofika pale. Kipo ndani ya Mungu. Yaani kuna spidi ya Mungu ambayo inaweza kupelekea ukapata matokeo nje ya kanuni za kibinadamu. Sema naamini. Sema tena naamini. Muda ukikuacha, tunasemaga muda ukikuacha unataka miujiza miwili. Muda ukikuacha nataka miujiza miwili. Muujiza wa kwanza tunauita restoration. Yaani muda ukikuacha, rafiki yangu, ukiona muda umeshakutangulia. Kwa mfano mtu anakuambia namshukuru Mungu nimepata mtoto, lakini hapo alipo ana miaka 50, amechelewa tayari. Jaribu kufikiria kama alikuwa na mpango wa kuzaa watoto watano, atazaje watoto watano na miaka 50? Haiwezekani tena. Kwa hiyo muda ukiacha, tunasema kuna miujiza miwili unaitaka. Muujiza wa kwanza ni urejesho. Yaani kama muda umeshakukimbia sana, maana yake unataka urejesho. Biblia inasema Mungu ni Mungu ambaye anaweza kurejesha miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu. Maana ni Mungu peke yake ndio ambaye anaweza kutengeneza muujiza wa kurudisha miaka. Maana yake nini? Anaweza kukufanya ukapata matokeo kwa muda mfupi yasiyoendana na miaka peke yake. Nisikilize, serikali haiwezi kuleta urejesho wa muda. Serikali haina uwezo. Hakuna mwanadamu duniani ambaye anaweza kufanya muujiza wa kurudisha muda. Hakuna. Aliyewahi siku moja kusimamisha jua ni mmoja tu, tena ni Yoshua. Alisimamisha jua, alisimamisha muda wa kwenda. Lakini kurudisha muda, yani jaribu kufikiria, tayari muda umeshakuacha na miaka imeenda sana. Unachokitaka ni urejesho. Na ukishafika kwenye kitengo cha urejesho, unamtaka Mungu tu ndiye anayerejesha. Kitengo cha urejesho kinamtaka Mungu peke yake. Kama umeona vitu viko nyuma sana na wewe miaka yako imeenda mbele sana, unachokitaka ni urejesho. Na iko ni kitengo cha Mungu peke yake, ashirikiani na mtu. Ndio tunasema mtu alikuwa na miaka 50 au alikuwa na miaka 45, almost anaelekea menopause. Alafu Mungu anampa watoto 4 kwa mara moja.
At least nasema huyu amerejeshwa. Yaani Mungu amemrejesha huyu mtu. Sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Yaani mtu kukaa wenzako ameshafikisha mtoto wa 4 wa 5, alafu unatafuta mtoto wa kwanza. Hilo sio jambo dogo, maana wamekuacha. Jambo la pili ambalo linahitajika unapogundua kwamba muda umeshakuacha sana ni speed. Hebu sema kasi. Sikusikii, sema kwa sauti. Yeah. Unamwona mtumishi wa Mungu Elia anamwambia mfalme, aisee, mvua inakuja. Tena mvua inakuja kubwa, kimbia haraka sana kwa sababu mvua inakuja. Yeye alikuwa na gari, alikuwa na miguu. Alichokitaji ni mkono wa Mungu kuwa juu yake. Mkono wa Mungu ulipokuwa juu ya Elia, Biblia inasema akavikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu. Kwenye maisha pia ukiona umechelewa kidogo, unachokitaka ni kasi ya kimungu. Alafu nisikilizeni, jambo la muhimu sana kulijua kwa habari ya Afrika. Africa we are late riser. Yaani sisi ni wainukaji waliochelewa. Afrika ndio eneo pekee ambalo mtu ana miaka 18 na anakaa nyumbani kwao na anajisikia vizuri kabisa na ametosheka. Afrika ni eneo ambalo mtu mwenye miaka 20 anakuambia mimi ni mtoto. Afrika ni eneo ambalo mtu ana miaka 25 anakuambia msubiri baba. Ni Afrika peke yake. Wangapi wanakubaliana na mimi? Afrika ni eneo pekee ambalo mtu mwenye miaka 18 anajisikia utoshelevu wa wote kabisa kwamba niko sahihi. Lakini Ulaya mtu mwenye miaka 18 unashangaa na watu wawili. Sisi ni wanukaji waliochelewa. Ndio maana tunataka kasi ya kimungu. Wenzako wanamaliza PhD ana miaka 24 au 22 ndio amemaliza PhD. Afrika mtu anamaliza PhD ana miaka 60. Jaribu kufikiria. Sisi mtu anamaliza degree ana miaka 40. Wenzako anamaliza degree akiwa na miaka 19. Na bado tunapuuzia swala la muda sana Afrika. Yaani Mwafrika muda wote waga nao. Kila muda unao. Una muda wa kupiga story, una muda wa kukaa kwenye bao, una muda wa kunywa kahawa kwenye vijiwe vya kahawa, una muda wa kuongea na mtu masaa matatu, una muda wa kuangalia movie, una muda. Afrika ndo tuna kila aina ya muda. Yaani sisi muda wote ni wa kwetu yani. Lakini Afrika ni eneo pekee ambalo tumechelewa sana. Sisi ni watu tuliochelewa mno. Ndio maana tunataka kasi ya kimungu. Afrika ndio eneo ambalo hata mtu kuitwa kwenye huduma lazima aitwe akiwa na miaka 50. Ndio Afrika. Na ukiitwa ukiwa kama mimi nakwambia umekosea mahesabu, ulipaswa kwenda serikalini ukafurahi furahi ukapata pata fedha alafu ndio uje huku. Afrika ndio eneo lilochelewa kwenye kila eneo. Yaani ukija kwenye huduma, kwa mfano mimi marafiki zangu tuliosoma nao wanakataa kabisa kuniita mchungaji. Yaani mtu ana struggle kuniita mchungaji kwa sababu ninavyoonekana, kwa sababu ya umri. Matokeo akiyaona wanashindwa kuepuka kwamba ni mchungaji. Ila wale sio wakoo wa Kiafrika unakataa kuambia kwamba huyu ni mchungaji. Alafu kwa sababu tusome Biblia tunasahau ya kwamba mchungaji Yesu ndiye alianza huduma akiwa mdogo sana, ana miaka 30. Sisi unaitwa baada ya kustaafu jeshi. Ukistaafu jeshi ndio anasema wito, ndio Mungu amekutokea. Mungu hawezi kutokea watu waliochelewa namna hii, ambao ukiwaambia ombe masaa mawili wanaomba nusu saa wamechoka. Alafu nasema ya kwamba ili nifanye huduma vizuri lazima niwe nimeshamaliza, nimeshapata na pension. Nimeshapata na pension. Unajua kuna umri fulani ukiwa nao hata kumwamini Mungu utaweza. Mimi najua. Kwa mfano sasa hivi kuna watu hapo ukiwaambia kwa habari ya afya ya kimungu huwezi kuwa mgonjwa, watakataa kwa sababu umri umeenda. Kuna factors ya muda ambayo inakuzuia kumwamini Mungu. Unasema kwamba haya ni vijana tu, maji ya moto. Issue ni ya kibibilia, ila nakwambia hii ni ya vijana hii. Hii ni ya vijana tu kwa sababu wanawake wakia vitu, wanavirukia rukia vitu.
Hicho ni kwamba umri wako umeshaenda sana, uwezi. Kuna baadhi ya vitu hatuwezi kuviingiza ndani yako tena. Kuna mtu mmoja nilikuwa nasikia ushuhuda wake kwenye kanisa fulani, anamshukuru Mungu baada ya kukaa miaka 40 kanisani, hatoagi zaka. Hasa ndo ametoa zaka, ndo anatoa ushuhuda mbele ya kanisa, amemwona Mungu akijifunua kwenye maisha yake kwa sababu ametoa zaka. Hapo alipo ana miaka 40 ya kuwepo kanisani, ameanza kupata matokeo ya utoaji wa zaka akiwa na miaka 40 kanisani, na huo ni muujiza mbele za watu. Jaribu kufikiria. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaviita delay, kuchelewa kwa mambo. Watu wa Mungu, usije ukasahau wakati unajiona ni kwamba umetosheka na huo umri, ya kwamba umri wangu sasa hivi na miaka 30, sijaenda mbali sana, hamna shida. Usije ukasahau kwenye dunia hii hii kuna mtu ana miaka 20 na ana matokeo mara 10 zaidi ya kwako. Kwa ni muhimu kaamka, ni muhimu ukatoka kwenye usingizi, ni muhimu ukatoka hapo ulipo. Sema amen kwa Yesu. Sisi tumekuwa na hizi shuhuda Afrika. Baada ya kuwa na miaka 50 ndo babako amejenga nyumba akiwa na miaka 50. Far from you. Hebu fanya mbali na mimi kwa jina la Yesu. Aya. Kataa kwa jina la Yesu. Baba alijenga nyumba akiwa na miaka 50 na huo ulikuwa ni ushuhuda. Baada ya kupata pensheni. Nyie watu. Sasa hivi yani mtu akijenga ana miaka 20 Afrika ndo nasema ni Freemason. Baba zetu alijenga wakiwa na miaka 50, anafurahia nyumba kwa miaka 20 ya kwake aliyejenga. Kuna mambo lazima tuyakatae. Nasema kuna mambo lazima tuyakatae. Ndio maana wengine hapa mnaogopa hata kujifunza kuendesha gari kwa sababu huamini kama inaweza kuja miaka 10 ijayo. Watu tuna vijana hapa wengi hata hawajui kuendesha magari kwa sababu hana uhakika na hiyo miujiza. Yaani anajua baba yake aliendesha gari akiwa na miaka 60. Naye alikuwa ni mbovu mbovu. Haya mambo ni mabaya sana, lazima tuyakatae. Baba alimiliki nyumba akiwa na miaka 60, aliendesha gari akiwa na miaka 50, alifurahia maisha akiwa na miaka 70. Jamani, mambo gani hayo? Wakati baba anawalea alikuwa anakula chakula kizuri, mlikuwa mnakula mwisho wa mwezi. I do remember. Kinachoitwa mchele ilikuwa ni muujiza kwetu. Ukipikwa mchele hautoki nje. Unahakikisha mama amepata kuni kwa wakati. Mama akitaka maji niko pale, koweka. Niko hapo very instant. Niko hapo, usije ukakuta shaa yako imeondoka bwana. Tena nani wali maharage? Katule wali maharage ukipikwa, my God, that's a testimony. Nasikiliza, ukila chakula haunawi mikono. Haunawi mikono. Unahakikisha harufu inabaki kwa mikono. Ili uwe ushuhuda unaogusika kesho. Kesho hautaongea na marafiki zako, utaambia nusa mkono. Nusa mkono. Unatoa ushuhuda ukinawa. So, jaribu kufikiria. Kuna baadhi ya vitu lazima viondoke kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Sema kuchelewa kwa mambo lazima kuondoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ndio. Nisikilize. Kizazi kisipokirekebisha kizazi kilichopita, iko kizazi kimefeli. Kama wewe hujamrekebisha baba yako, ujue umefeli. You are the better version of your father. Wewe ni toleo jipya kutokea kwa baba yako na mama yako. Wewe ni toleo bora zaidi. Kwa hiyo maana kama wali struggle na baadhi ya vitu, struggle wewe kwa jina la Yesu. Kama walishinda ukiwa na miaka 70, wewe vishinda ukiwa na miaka 20. Shughulika nacho asubuhi na mapema. Sikilizeni, kuna mstari unasema kwa Biblia, satisfy us while is early. Zaburi sura 90 mstari wa 14. Exactly.
Nataka tusome wote kwa pamoja. Zaburi sura ile ya 90 mstari wa 14. Zaburi sura ya 90 mstari wa 14. Inapaswa kuwa ni prayer point yako baada ya hapa. Inapaswa kuwa ni prayer point yako baada ya hapa. Haya, tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Siwasikii, unajua, kwa sauti moja. Bwana, kama ni wengi, kwa sauti kubwa. Alafu siku zetu zote. Kiingereza nasema, oh, satisfy us early with thy mercy, that we may rejoice and be glad all our days. Biblia inasema kwamba utushibisha asubuhi kwa fadhili zako. Maanake lazima kuna baadhi ya vitu uanze kuviona asubuhi. Hebu sema nitaviona asubuhi. Sema nitaviona mapema kwa jina la Yesu. Lazima ujenge mapema. Lazima ununue gari asubuhi. Furahia vitu asubuhi. Endesha gari asubuhi. Jenga nyumba yako asubuhi. Pata watoto asubuhi. Ile kusoma, sikutaka delay kwenye eneo la kuzaa watoto kwa sababu gani? Ile kusoma Biblia inaniambiaje? Kama mshale katika podo la mwindaji ndivyo walivyo watoto wa ujanani. Nikamwambia Mungu sitaki watoto wa uzeeni wala wa makamu. Biblia imeniambia kwamba watoto wa ujanani wana spidi kali sana. Akili zao zina spidi kubwa. Hicho ndio ambacho Biblia inakisema. Kama mshale katika podo la mwindaji ndivyo walivyo watoto wa ujanani. Kwa hiyo manake kataa kuwa watoto wa uzeeni. Kataa ushuhuda, una miaka 50 ndio una muujiza wa mtoto. Una miaka 60 una muujiza wa mtoto. Biblia inasema kama mshale katika podo la mwindaji ndivyo walivyo watoto wa ujanani. Kwa maana yake vitu vya ujanani vina nguvu na vina spidi kali. Tushibishe fadhili zako asubuhi, sio mchana. Kwa hiyo sasa changamoto kubwa Afrika ndo tumeridhika nayo mazingira. Unatoka darasa la kwanza ukiwa na miaka 10. Ashukuriwe Mungu kwamba watoto wetu ni version nzuri zaidi ya sisi. Mimi nitoka na miaka 7. Na mtu wa Mungu kuhesabu tu. Kuhesabu 1 2 3 hata tulikuwa hatujui. Yaani huo ulikuwa ni ulimwengu mwingine na sisi. Yaani issue 1 2 3 4 na nyewe mnajikumbuka vizuri. Nani angewaambia kijijini kwenu? Mlikuwa mnaongea kilugha tu. Kwa sababu mtoto akiadapt hiyo lugha ya kwako ya Kisukuma, lazima kwanza tuanze kumprune kutoka kwenye Usukuma kwenda kwenye Kiswahili. Je, huja kufika kwenye Kiingereza? Hapo ndo tushibishe kwa fadhili zako asubuhi hapo. Hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunawekea angalau video za kuhesabu Kiingereza mtu wa Mungu. Akija bibi ataongeleshwa Kiingereza hicho hicho, hakuna shida. Atapambana, tutakuwa tunamtafsiria. Sisi tulichelewa, si hataka watu wachelewe. Nakumbuka nimetoka darasa la 7, ni darasa la kwanza nikiwa niko na miaka 7. Watoto sasa hivi wanapaswa kutoka darasa la kwanza wakiwa na miaka 4 3. Akili zao ziko smart sana. Mwanangu Faith kabla hajalala wakati tunamfanyia confession ya maneno. Oh Lord Jesus, I thank you for your favor, for your love and for your grace. I'm blessed, I'm favored, I am wise in Jesus' name, I'm protected. Alafu anasema amen, anaruka na lala. Hiyo ni confession yake kila siku. Siku moja tulipomaliza kumfanyia confession, akahamia kwa Karis. Akamwambia Karis, say Lord Jesus, I thank you for your love. Akamaliza pale akashindwa kuendelea. Usicheze na watoto sasa hivi. Huyo ana miaka 2 na miezi kadhaa. Anamfanyia mwenzake ukiri. Unafikiri watoto sasa hivi wana akili nzito kama za kwetu za miaka ile? Sio sawa. Mimi waga nikiamka asubuhi napenda kucheza na yule wa pili, namwambia Karis, good morning, talk to me, how are you? Sasa naye akakamata. Siku moja akaja asubuhi akamwambia Karis, talk to me, talk to me. Yaani hata ameona na mshana, talk to me. Kadange, anatafuta hiyo good morning. Lakini ndio inakamata hivyo. Hiyo ni asubuhi, mtu wa Mungu. Hiyo ni asubuhi. So sasa hivi wakoko ndo anagonga Kisukuma, gang gang gang.
Hakuna kitu nilipokuwa chuoni nilikuwa nakichukia kama kitu ambacho kinaitwa supplementary. Supplementary maana yake unarudi nyuma. Wenzako wamefaulu, lazima urudi nyuma. Nilikuwa nakataa kila kitu. Sema sio kwangu. Wenzako wamemaliza masomo, wewe unarudi kuendelea na masomo yale yale ambayo ulikuwa mnasoma na wenzako, wenzako wakafaulu. Hakuna kitu sikipende kwenye maisha kama kurisiti mitihani. Ulikuwa wapi? Na kwa nini unataka kufaulu sasa hivi? Wakati ule kwa nini ulikuwa unataka kufaulu? Kwa nini unataka kufaulu sasa hivi? Mtu anasiti sasa hivi, alikuwa wapi? Delay. Kuchelewa kwa mambo. Mambo mazuri yanatokea watu baadaye sana. Nilikuwa naangalia picha fulani, mzee wa miaka 70 afaulu mtihani wa hesabu vizuri kuliko watoto wote. Nikasema issue sio kufaulu mtihani. Issue ni kwamba anafaulu mtihani akiwa na miaka gani. Vitu vizuri vimewatokea watu baadaye sana kwenye maisha na wamejisikia wako sawa kabisa. Wewe haitakuwa hivyo. Maadamu anasikiza neno la Mungu haitakuwa hivyo. Sikiliza, hata Mungu mwenyewe, Baba yetu Mungu mwenyewe, huyu Mungu tunayemtumikia sio Mungu ambaye yuko slow. No. Angalia project ya kumkomboa mwanadamu ilichukua muda gani? Mungu yuko very smart. Kaandaa mtu kwa miaka 30, kamaliza kazi kwa miaka 3.5. Yesu ameingia kazini, akamaliza kazi kwa miaka 3.5. He was very focused. Alikuwa na shabaha ya kuhakikisha mwanadamu amekombolewa. Ndani ya miaka 3.5 alimaliza kazi na akaondoka. Kama mtu mmoja aligusa dunia kwa miaka 3.5, kwa nini nitake mimi miaka 30 ili kuigusa dunia yangu? Sio sawa sawa. Ndio maana nilijiambia hivi, kanisa ambalo nalilea, kanisa la Bwana Yesu ambalo nalilea, litafikisha maelfu kabla sijafikisha miaka 40. Mimi nishajiambia vile. Huu ndio moyo wangu. Nilimwambia Mungu, kila kitu kizuri ambacho nimekiona kwenye maandiko kitatimia kabla ya miaka 40 kufika. Kuna raha yake ukiwa kijana na miaka 40. Alafu nalea kanisa la watu 1000. Tunapiga zile theolojia za zamani zinapasuka. Tunaondoa ile misimamo ya kizamani. Ukiivunja ile utakuwa umeleta platform mpya ya watu kumtumikia Mungu akiwa wadogo na kuleta matukio makubwa kwenye jamii. Kasi ya kimungu. Sema kwa sauti, kasi ya kimungu. Sema mradi wa Nehemia. Naomba tujifunze kitu kwa habari ya Nehemia. Nitakuwa naanzia hapo. Kwa nini tujifunze kasi ya kimungu kupitia mradi wa Nehemia? Ni kwa sababu kazi ya ujenzi wa ukuta au wa kuta za Yerusalemu, Biblia inasema kwamba kwenye utafiti wa Biblia ilichukua miaka 4 kwa ujenzi wa ukuta kukamilika. Naomba upate point na ili ujue kwa nini nataka nifundishe kitu kutokea kwenye mradi wa Nehemia. Nisikilize kwa makini. Ilichukua miaka 4 kwa wana wa Israel kujenga ukuta au kuta za Yerusalemu wakati wa Suleiman. Ilichukua miaka 4 kujenga kuta zote wakati wa Suleiman. It took 4 years. Ilichukua miaka 4 kukamilisha ujenzi wa kuta. Naomba nisikize kwa makini. Nehemia alichukua siku 52 kujenga zile kuta ambazo zilijengwa kwa miaka 4. Kwa nini tusijifunze kitu kwa habari hiyo ndugu? Kuta zilijengwa kwa miaka 4. Yeye akajenga hizo kuta kwa wiki, kwa siku 52 ambazo ni miezi mingapi? Mwezi mmoja na siku ngapi? 22. Nini kilikuwa ndani ya huyu ndugu kukompensate kitu cha miaka 4 akakikompress kaenda kwenye siku 52? Niulize swali moja, rais kanisa, hii sio speed? Niulize swali, hii sio speed? Ni kasi, sio kasi? Ni kasi. Kitu ambacho kilichukua miaka 4 kujengwa, wewe unakijenga kwa siku 52. This is divine speed. Hii ni kasi ya kimungu.
Nilishangaa sana katika kufanya research na kusoma pia na maandiko mengine ambayo yako nje ya Biblia. Kuna vitu vingine haviko kwenye Biblia, lakini kuna maandiko mengine ambayo yameandikwa nje ya Biblia, hakuingizwa kwa Biblia. Wakati nasoma na kufanya utafiti nikagundua ya kwamba walijenga kwa miaka 4, lakini Nehemia akajenga kwa siku 52. That is speed. Hiyo ni kasi ya kimungu. Kitu cha miaka 4 ukakicompress, ukakirudisha kwenye siku 52, na upako wa Nehemia utakuwa juu yako. Sikiliza, nisikize kwa makini. Kuna kitu nakiita upako wa Nehemia, kuna kitu nakiita upako wa Ezra, kuna kitu nakiita upako wa Esther. Hawa watu watatu sio tu majina ya watu wazuri waliowahi kufanya vitu vizuri. Nyuma ya kila mmoja pana upako wake maalum. Hapa napokufundisha kitu cha Nehemia, upako uliokuwa juu ya Nehemia utakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, upako ambao ulikuwa juu ya Nehemia utakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Ndivyo itakavyokuwa. Hii jamaa ilikuwa ni hivi hivi. Siku 52 unajenga ukuta ambao ulijengwa kwa miaka 4, unaokamilisha kwa siku 52. Tuangalie baadhi ya vitu. Sasa hivi ndivyo vitu ambavyo vitaamua kasi ya kimungu. Mambo gani ambayo yalifanya ujenzi uende kwa kasi kubwa namna hiyo? Sasa angalia factors for divine speed. Mambo ya muhimu ya kuyajua kwa ambayo yatakusaidia kuwa na kasi ya kimungu. Mambo gani ambayo yalifanya ujenzi uende kwa kasi kubwa namna hiyo? So, tutaangalia hizo factors ambazo ziliamua hii kazi iende kwa kasi kubwa namna hiyo. So, factors for divine speed, mambo ambayo yanaleta kasi ya kimungu. Kwa kifupi unaweza kuandika hivyo, mambo yanayoleta kasi ya kimungu. Na mimi nimeshaandika mambo yanayoleta kasi ya kimungu. Unataka huduma yako iende kwa kasi, unataka biashara yako, mradi wako uende kwa kasi, taangalia mambo. Jambo la kwanza ambalo lilikuwa ndani ya Nehemia lilomfanya Nehemia akaifanya kazi kwa muda mfupi sana ni shauku inayowaka moto. Tunaita a burning desire. Shauku inayowaka moto. Hautaona kasi ya kimungu mpaka utakapochukia kuchelewa kwa mambo. Usipochukia kuchelewa kwa mambo, utakaone kasi ya kimungu kwa maisha yako. Unajua sometimes ili utoke kwenye level fulani lazima uichukie hiyo level. Kama bado unaipenda, kwani Mungu akutoe kwenye kitu ambacho unakipenda? Kwani Mungu akutoe kwenye kitu ambacho unakipenda? Kama kuna hatua bado unaipenda kimaisha, unapenda tu kama umezoea hiyo 10,000, ule usife, ulipe na kodi, lakini hauwezi hata kuweka akiba ya kununua kiwanja chako. Kama umeridhika na hayo mazingira, sahau kwa habari ya kasi ya kimungu. Kasi ya kimungu huja kwa watu ambao wamechukia hali ya kucheleweshwa kwa mambo. Inaanzia na kuchukia hiyo hali ya kuchelewa kwa mambo. Unapochukia hiyo hali, uko tayari kwenda kwa speed. Usipoichukia manake umetosheka na hiyo hali. Na Mungu hawezi kutoa kwenye eneo ambalo unalifurahia na umetosheka nalo. Inaanza na kuichukia hiyo level. Inaanza na kusema tumezunguka mlima huu, imetosha. Inaanza na kusema nimekaa kwenye hatua hii muda mrefu sana. Inaanza na kusema nimekaa kwenye mazingira haya muda mrefu sana. Inaanza na kusema nimekaa kwenye faida hii muda mrefu sana. Inaanza kusema nimekaa kwenye kazi hii muda mrefu sana. Sioni maendeleo, sioni kuendelea, sioni kuinuka, sioni kupiga hatua inayofuata. Nimekaa kwa muda mrefu sana. Ukianza kuzungumza hivyo moyoni mwako, tayari umeshajua kuna nafasi ya kwenda hatua mpya, ya kwenda kwa spidi ya kimungu. Lazima uchukie hali ya mambo kuchelewa. Mungu akuwekee huo moto ndani ya roho yako. Fika hatua ukiangalia unasema no, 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 hii sitaki sasa hivi. Imetembea na mimi miezi 4. Sit, I'm not ready for this. Kila baada ya miezi miwili mitatu huwa nakaa na kujifanyia tathmini. Miezi mitatu iliyopita na hapa nilipo, kuna vitu vinabadilika, hakuna vitu ambavyo vinabadilika. Kama hakuna, mke wangu ananifahamu, patakuwa na retreat za kutoa sadaka, za kufunga na kuomba mpaka nimepata Cha kufanya cha kunisaidia kuna hatua nyingine. Hakuna kitu sikipende kwenye haya maisha kama mambo kuchelewa. Hakuna kitu sikipendi. Wamewahi kusoma Biblia inasema kitabu kile cha Mithali sura ya 13 mstari wa 20, mstari wa 12. Mithali 13 mstari wa 12. Kilichotarajiwa kikikawia moyo huugua. Biblia ndicho inachokisema. Kilichotarajiwa kikikawia kuja moyo huugua. Kilichotarajiwa kikikawia kuja moyo huugua. Maana hata moyo wa mwanadamu umetengenezwa spidi. Vitu vikikawia unaanza kuugua. Unaanza kuongea wenyewe, hapa sio sawa. Hapa sio sawa. Unaanza kupata shida. Maanake ni kitu cha kishetani, mambo kwenda slow na wewe pia ukatosheka. That is diabolic. Hiyo imekaa kishetani shetani. Lazima uikatae. Vitu vinachelewa na umeridhika, vinachelewa na uko sawa, vinachelewa na... Come on, amka kwenye usingizi kwa jina la Yesu. Vitu haviko sawa na wewe uko sawa. Vitu haviko sawa na wewe uko sawa. Inakuwaje mtu wa Mungu? Vitu haviko sawa, wewe uko sawa. Tunaanza na burning desire, shauku inayowaka moto ndani ya mtu. Kama hapana shauku inayowaka moto ndani ya mtu, hapata kuwa na kasi ya kimungu. Kasi ya kimungu huamuliwa na shauku ambayo inawaka moto ndani ya mtu. Lazima uwe na mzigo ndani ya roho yako. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Mstari wa 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Alicheka huyu mtu? Nauliza swali, alicheka huyu mtu? Alipokea tu taarifa alafu akasema, poleni sana, kumbe mambo yamekaa vile. Biblia inasema alilia. Alikaa chini akalia, aliugua, iliingia kwa mzigo kwenye moyo wake. Watu vitu vinaharibika kwenye maisha yao na wako sawa. Vitu vinachelewa kwenye maisha yao na wako sawa. Vitu vinaenda slow na wako sawa. Mambo hayatokei na wako sawa. Mambo yanachelewa na wako sawa. Ilianza na mzigo ndani ya Nehemia. Moto kuwaka ndani ya Nehemia. Ndani ya moyo wa Nehemia kiliitua kile kitu kwa namna tofauti sana. Nisikize watu wa Mungu, sometimes jifunze kuangalia nyuma. Alafu angalia unasubiri na watu wangapi. Wakati mwingine kwa maisha jifunze kuangalia nyuma. Alafu ukiangalia nyuma, angalia ni watu wangapi wanakutegemea. Alafu kisha angalia vile, angalia namna ambavyo utakavyoenda slow, utakuwa umekwamisha maisha ya watu wengi sana. Umekaa umeridhika na mazingira ya moyo wako yako sawa tu. Matusi ni mengi. Wenzako walipoona wanatukana wakasema kwamba imetosha kutukana. Nafikiri haijakaa sawa sawa. Hem, sema kasi ya kimungu. Naomba nikuonyeshe kitu cha tofauti hapa. Wakati Hana mume wake Elkana anamwambia hivi, anamwambia mke wangu Hana, umekosa nini? Kama mapenzi unayapata, mimi nakupenda kwa moyo wangu wote na unajua nakupenda kuliko hata Penina. Kwa nini kulialia hivi? Tosheka kwamba nakupenda kuliko yule mwanamke. Ukianza kulalamika manake nini? Akamwambia nisikilize vizuri, sina mtoto, siwezi kutosheka na wewe kunipenda. Point ya msingi ni kwamba sina mtoto. Angalia, alikataa upendo wa accommodate hali ile mbaya ya kukosa mtoto. Alikataa kwamba upendo usifunike shida. Alikataa ile hali ya Elkana kumjali, alikataa na akutaka ifunike hiyo shida ya utasa. Sema hii shida lazima iondoke. Yule mwanamke alivyoona kejeli zimeshakuwa nyingi pale, na hata kama akibaki na upendo tu peke yake inakuwa haitoshi.
Alienda akajiseta, akajitenga. Ndio maana kuna watu mahali hapa wanataka retreat. Yaani ukitaka maisha yako yabadilike, unataka retreat. Unataka ujitenge na watu kidogo, ujitenge na vitu kidogo, ujitenge na mazingira fulani kidogo, alafu ujikite kumtafuta Mungu, ndio uanze kuona vile vitu vinatokea kwa maisha yako. Nje hapo unaweza usione matokeo. Huyu mwanamke alivyoona hizo kejeli zimezidi, dharau zimezidi, mashutumu yamezidi, mrembo lakini hauna mtoto, mzuri lakini hauna mtoto, unajisifia nini mwanamke? Ukifa sasa hivi ulivyo navyo nani atavirithi? Kejeli zilizidi pale ndani. Ile mwanamke akasema haiwezekani tu upendo wako ndio kanifanya nikatulia. No way. Akajitoa nyumbani, akajipeleka kule hekaluni. Wakasafiri wakaenda, akabaki kule akasema sitarudi mpaka Mungu amenitoa kwenye hali. That is looking for speed. Hiyo ni kutafuta kasi ya maisha yako. Usikize kwa makini. Wengine hapa mmetosheka na maombi ya ujumla. Tukifunga kama kanisa kwa jumla, basi nao ndo nafunga. Tukimaliza pale unaendelea na maisha yako ya kawaida mpaka atakapotangaza sisi. Nisikilize, ili maisha yabadilike, kuna wakati Mungu anakutaka wewe peke yako ujitenge mwenyewe. Hataki ya group, anakutaka wewe ujitenge. Huyu mwanamke alipojitenga, Mungu akajifunua kwake, akarudi na mtoto. Burning desire, shauku inawaka moto ndani ya mtu. Ukiona mtu anatafuta cha kufanya, ujue ndani ya moyo wake kuna kitu kinatembea. Ukiona mtu anamuuliza Mungu maswali, ujue ndani ya moyo wake kuna kitu kinatembea. Lazima vitu vitembee kutokea ndani yako. Nani anaelewa cha kusema? Nani ambaye sikio lake liko hapa? Nauliza swali, nani ambaye sikio lake liko hapa? Kuna mtu mmoja anamsaidia, nimeshamsaidia. Burning desire, alilia akaomboleza aliposikia taarifa, hakuridhika. Nehemia alilia na kuomboleza. Sema kumbe watu wangu wanakaa kwenye mashutumu, wanateswa, kumbe mimi nafurahia nini hapa? Hata kama mimi ni mnyweshaji wa mfalme, nafurahia nini hapa wakati watu wangu wanateseka? Ndio maana watu ambao wanatafuta kasi ya kimungu ni watu ambao wanajua wao ni majibu kwenye maisha ya watu wengine pia. Hawaishi tu kwa ajili yao. Na vitu vingi vinawasubiri na kuna watu wengi wanasubiri. Lazima pawe na shauku inayowaka moto ndani yako. Exactly. Ukikosa hiyo maana yake unakwama. Lazima uichukie hali ulionayo ili utokane na hiyo hali. Usipoichukia utabaki kwenye hiyo hali. Lazima ujitenge miongoni mwa vijana wa kawaida. Jitenge, jitofautishe na wale vijana. Yesu alipozaliwa ule wakati wa akiwa na miaka 30. Kumbuka na vijana walikuwepo wengi wenye miaka 30. Lakini kuna kitu kilikuwa kinamwambia kwamba unapaswa kuwa na huduma ya muda mfupi sana hapa. Hapa sio muda wako wa kupumzika. Hapo unapita. Kile kitu ambacho kilikuwa kinawaka moto ndani yake kisha watu wanaokolewa ndani ya muda, kikampeleka nyikani. Akakaa nyikani. Kumbuka wakati Yesu anakaa nyikani kufunga siku 40, kulikuwa na vijana wengine wenye miaka 30 wengi sana wakati wake walikuwa wamekaa mjini, ila yeye akajitenga akaenda nyikani. Ni kwa sababu kuna kitu alikuwa anakitafuta. Yohana Mbatizaji, familia yao alikuwa ni familia ya watu wenye uchumi mzuri kabisa. Baba yake alikuwa ni kuhani wakati ule. Maana kama alikuwa ni kuhani alikuwa na maisha mazuri. Ilikuwa ni ngumu Yohana kukosa mavazi, ni ngumu Yohana kukosa chakula. Nakumbuka kama ni mtoto wa kuhani, maana wangevishwa mavazi ya kuhani. Lakini Yohana akatokana na yale mazingira, bila sema kwamba yule mtoto akakaa nyikani mpaka siku za kutokea kwake. That is speed. Amekaa nyikani kwa sababu kulikuwa na shauku ndani yake na waka moto imemtenga na wanadamu wa kawaida. Ifike level na tengwa na wanadamu wa kawaida. Tenga na wanadamu wa kawaida. Kuna wakati waga nashangaa kwa habari ya maisha yetu sisi ambaye tumeokoka. Sometimes waga nashangaa. Kwa sababu unakuta mtu mambo hayajakaa vizuri kwa maisha yake na amekunja mikono, amekunja miguu na ametosheka na hiyo hali na hafanyi chochote juu ya ile hali. That is too bad. Ukianza kuona watu wanajitenga na wanadamu wa kawaida, ukianza kuona watu wanajificha, hey. Kuna mstari mmoja kwa Biblia inasema kwamba through desire men or people are separated from themselves.
Yaani kupitia shauku na matamanio ya moyo, watu jitenga na makundi ya watu ili kutafuta baadhi ya vitu ambavyo vitawafanya wakija kwa hawa watu wao ni watu tofauti. Je, una shauku inayowaka moto ndani yako? Mwangalie jirani yako, muulize, una shauku inayowaka moto ndani yako? Hii shauku inayowaka moto ndani ya Hana ilimtenga Hana, ikamtoa nyumbani kwake. Shauku iliyokuwa inawaka moto ndani ya Yohana ilimtoa Yohana ikampeleka nyikani. Shauku iliyokuwa inawaka moto ndani ya Yesu ilimpeleka Yesu kufunga siku 40. Tunaambia nataka mambo yabadilike. Nataka mambo yabadilike, lakini you are too cool. Umetulia, hauna shida, umeridhika na hiyo hali. Burning desire, shauku inawaka moto ndani ya mtu. Maana Nehemia alikuwa na mzigo, ndio maana alilia sana. Tunaanzia na hatua ya kwanza. Ili kuwe na kasi ya kimungu, lazima pawe na mzigo ndani ya roho yako wa kuikataa hali ulionayo, wa kukataa mazingira ulionayo, wa kukataa hatua ambayo unaizunguka kila wakati. Kwa mfano, nitoe mfano mrahisi. Kuna baadhi ya watu ambao tuko nao hapa kanisani wanajua kabisa ya kwamba maendeleo yao yamekaa hivi, wakienda 1, 2, 3, 4, wakafika miezi 4 mbele, wanarudi tena kwenye zero. Alafu kutoka pale wanaenda tena mbele. Nisikize kwa makini. Unawezaje kuona hiyo hali kwa miezi kwa muda fulani ndani ya miaka kadhaa, hata miwili mitatu, na ukaridhika? Unawezaje kuridhika na hiyo hali? Hiyo lazima ikupandie kitu ndani ya roho yako cha kujitoa kwenye haya mazingira. Ili kuzaa kasi ya kimungu, tunataka shauku inayowaka moto ndani ya mtu. Piga mpango wa wana wa Israeli kutoka Misri, ilibidi ampate mtu ambaye ana shauku inayowaka moto ndani yake. Huyu kijana Biblia inasema kwamba alikataa kuitwa binti wa Farao. Unawezaje kukataa maisha mazuri kama yale? Unawezaje kukataa maisha mazuri kama yale? Hem, niambieni. Kuwa binti wa Farao, mtoto wa binti wa Farao, maana ni mtoto wa Farao. Hayo ni maisha mazuri ya baraka na ya utukufu kabisa. Hauna hata shida yoyote, wewe uteswi. Alivyotoka akaona ndugu zake wanateswa, kuna kitu kilikuwa kinawaka moto. Maanake Mungu watumia watu fulani ambao ndani yao kuna moto unawaka. So, lazima mabadiliko yawepo kwenye familia hii. Lazima mabadiliko yawepo kwenye jamii yangu. Lazima mabadiliko yawepo. Angalia yule ndugu. Ilimpelekea alivyokuta Mwisraeli anapigwa na Misri, akaenda akampiga yule Misri, akamuua, akamficha kwenye mchanga. Alipomficha, Mungu aliangalia akasema kwamba this man is ready. Ni kweli amekosea kanuni, lakini ukweli ni kwamba kuna kitu kiko ndani yake kinawaka moto. Kwa Mungu uchungulie. Biblia inasema kwamba Mungu uchungulie kutoka mbinguni na kuona kama kuna mtu mwenye akili amtafutaye. Kwa maana yake Mungu haangalii watu tu, anaangalia watu wenye akili wanaomtafuta. Nitakwambia ni watu gani wenye akili? Watu wenye akili ambao hupima mazingira, huangalia hivi, mbona nimezunguka hapa muda mrefu sana, miaka inaenda, niko hapa hapa, nafanyaje hapa? Hawa ni watu wenye akili. Mtafute Mungu sio tu kwa roho, mtafute Mungu na kwa akili pia. Akili inaweza kupelekea kufanya tathmini ya maisha yako na kuangalia you are not moving. Kiangalia kwa makini ni kana kwamba kwenye familia yenu almost, yani watu wanachomokea kuzaa nyumbani na wanachomekea kuolewa, yani hivi hivi kiasarasara, na wewe ni kama unaenda huko huko, alafu ni kama umeridhika tu na mazingira yale yale. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alijifunza kwake, anasemaga if kama huwezi kusema enough is enough, kama huwezi kusema imetosha, mtu wa Mungu jiandae na mambo kuendelea kwako pia. Tarizikaje na mazingira kaka zako waliwahi kuwa na fedha, waliwahi kuwa na fedha za kutosha, lakini sasa hivi hawana kitu. Na kama unao kujiangalia ni kama unapanda unashuka tena, unapanda unashuka tena. Lazima uwe aggressive. Lazima kuna kitu kipande na hiyo hali. Ndio maana Biblia inasema kwa Mungu anamtafuta mtu mwenye akili amtafutaye. Mungu atafute tu watu ambao wana roho, wanamtafuta kwa roho. Biblia inasema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili. Lazima akili ingie kazini kuanza kufanya tathmini. Maisha yangu ni kama yaendi, ni kama nimekwama hapa. Ndio maana waga nashangaa sana. Mwezi wa kwanza umeenda kwa mtu fulani kuanza kumwelezea historia ya maisha yako.
Na kumwambia unajua Bwana napitia hivi na hivi. Mwezi wa pili umeenda kwa mtu mwingine kumwelezea unavyopitia. Mwezi wa tatu umeenda kumwelezea mtu mwingine tena. Mwezi wa nne unaenda, what a life. Hata hiyo haikufanyi uamke. Hata hiyo haikufanyi uchukue hatua. Jambo la kwanza ni shauku inayowaka moto ndani yako. Kama hauna hiyo, hauko tayari kwenda kwa kasi ya kimungu. Lazima kwanza upandiwe kitu ndani ya moyo wako, tena ambacho kitakupelekea kulia. Kuna watu mahali hapa wengine mnacheka cheka tu, mambo yanakufa unacheka tu. Vitu vinakwama unacheka tu, upo tu yani. Zaidi sana ya kuweka bando na kuanza kuongea na watu usiku wote. Piga simu nyingi, mjomba, mnaendeleaje huko? Nimesikia fulani anaoa. What a life. Ndicho nilichotaka, yani umetosheka na hivyo tu. Ukipata kafaida kadogo unaweka vocha 500 unaanza kutesa, nakwambia. Na hizo dakika 30, piga huyu piga huyu. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Shangazi nini tena nini kimetokea? Unatafuta tena kwa mdogo. Kuna watu mahali hapa mnaishi maisha ya ajabu sana. Hakuna kasi ya kimungu kama hakuna shauku ya mabadiliko ndani yako. Jambo la pili ambalo lilileta kasi kwenye mradi wa Nehemia. Jambo la pili, maombi na mifungo. Prayer and fasting, maombi na mifungo. Maombi na mifungo. Hilo ni jambo la pili ambalo lilileta kasi kwenye mradi wa Nehemia. Sasa naomba nikufundishe kitu cha muhimu hapa. Nikufundishe kitu cha muhimu hapa. Zingatia hiki ambacho utakisema hapa, kitakusaidia sana. Ukiangalia kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili nitasoma. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Kumbuka ilikuwa ni mwezi Kisleu. Haya, Nehemia sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: ikawa katika mwezi wa Nisan mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Nataka kuangalia kitu cha tofauti sana pale. Ukiangalia sura ile ya kwanza mstari wa 4, anasema hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga. Niliomboleza siku kadha wa kadha, anasema kwamba kisha nikafunga. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Good. Sasa nilipiga mahesabu nikagundua kwa miezi ya Wayahudi kutoka mwezi huu mwezi ambao nasema hapa, kutoka mwezi Kisleu, simeona hapo, hadi mwezi wa Nisan kulikuwa na miezi minne. Kulikuwa na miezi minne mle. Kutoka mwezi Kisleu hadi mwezi Nisan palikuwa na miezi minne. Maana yake ni kwamba toka amepewa taarifa akaomboleza na kulia mpaka siku mfalme ana notice palikuwa na shida kwa Nehemia, ilikuwa ni miezi minne. Anaposema nililia alafu nikafunga, maana yake nini? Nehemia alifunga toka siku ya kwanza amepewa taarifa mpaka ile siku mfalme ana notice kuna shida kwa Nehemia. Maana alifunga kwa miezi minne consecutive. Unaniambia kwamba uko tayari na mabadiliko? Unawafurahia watu kwenye Biblia lakini hawako tayari kulipa gharama. Makini. Toka siku anapewa taarifa, ile siku amepewa taarifa akaanza kufunga na kuomba kwa muda wa miezi minne. Maana ni siku 120 mtu akifunga na kuomba. Na nitakwambia kwa nini alifunga na kuomba. Watu wangapi hapa ambao tunapokea taarifa mbovu, mbaya za uovu, lakini ukipokea taarifa unajisikia sawa tu. Mnamfahamu mtu mmoja anaitwa Eli kwenye Biblia?
Kuhani mmoja wa ajabu sana. Yule ndugu ni mtu wa ajabu kwa sababu ni mtu ambaye alikubaliana na mazingira mabaya na akapokea mazingira mabaya mpaka akamletea uharibifu. Kwanza uharibifu kwa wanaye, na akamfanya Mungu asimchague, amtoe kwenye mfumo wa makuhani. Ndivyo mlivyo watu wengi sana, mna tabia ya Eli. Eli, jaribu kufikiria, Mungu ameacha kusema naye siku nyingi. Cha kwanza haikumuuma. Nisikilize kwa makini mimi. Biblia inasema mafunuo dhahiri yaliondoka, na haikumuuma kwamba mafunuo dhahiri yameondoka. Eli haikumsumbua kwamba Mungu siku hizi haongei kwenye taifa. Neno la Bwana lilikuwa adimu, Mungu akaacha kusema na taifa. Eli haikumsumbua kwamba Mungu ameacha kusema na taifa. Yuko analala anaamka. Watu wanamwambia Eli, watu wako wanafanya vitu visivyofaa. Watu wako wanafanya vitu visivyofaa, wanacheza na sadaka. Eli alikuwa mlaini tu, wala hakupata shida, wala hakuwakemea watoto, aliwaambia kilaini, walivyoendelea akawaacha. Kama alikuwa yuko tayari na uharibifu. Ndivyo walivyo watu wengi mlioko mahali hapa. Vitu unaambiwa kabisa kwamba kitu hiki hakiko sawa sawa, au unaona kiko sawa sawa, lakini uko sawa tu. Kitu ambacho kilinishangaza sana kwa habari ya Eli, ambacho kilinishangaza sana kwa habari ya Eli, ambacho kila wakati nikisoma waga nashangaa. Wakati Mungu amemtokea Samueli, akaanza kuzungumza na Samueli, akamweleza uovu wote wa wana wa Eli na jinsi atakavyowafanya, na kwamba anamtoa Eli na uzao wake. Akazungumza yote hayo, na Mungu akalalamika akasema hivi, ni kwa sababu Eli hakuwaonya watu wake, ni kwa sababu Eli aliridhika nayo mazingira, hakuwasaidia watoto. Mbinguni Mungu alilalamika akasema hivi, Eli hakuwasaidia watoto, hakuwafundisha watoto, hakuwaonya watoto, hakukaa na watoto. Alivyoambiwa na wananchi, hao nao hawako sawa sawa, wanaiba sadaka. Lakini Eli alisema acha tu iende hivyo hivyo. Alafu Mungu akazungumza kwa habari ya uharibifu wa nyumba ya Eli. Baada ya Mungu kuzungumza na Samueli, Eli akaja akamwambia Samueli, Mungu amesema nawe kitu gani? Samueli akakataa. Baadaye akamwambia nakuapisha. Unajua Israeli ukiapishwa lazima uongee. Ukiapishwa lazima uongee. Yaani mtu akikwambia nakuapisha kwa Mungu, una namna, lazima uongee. Ndio akaanza kuongea. Akaanza kuzungumza kile ambacho Mungu anakisema kwa habari ya nyumba ya Eli. Eli akasema Bwana na afanye kama alivyokusudia. Akasema Bwana na afanye kama alivyokusudia. Manake niko tayari kwa ajili ya haya. Ndivyo alivyo watu wengi hapa kanisani. Ndivyo alivyo watu wengi pia makanisani kwa mwili wa Kristo, mwili wa Kristo kwa jumla. Ukubaliana na mazingira ya uovu mabaya, Bwana na afanye kama alivyokusudia. Bwana na afanye kama alivyokusudia. Mambo ya ajabu sana. Mwenzako alipopata taarifa akatenga miezi 4. Tena sio kwamba alitenga miezi 4, alisema nitafunga mpaka pale Mungu atanisaidia namna ya kutoka hapa na kwa majibu kwenye shida inayotokea Yerusalemu. Wangapi ambao mko tayari na mabadiliko? Unaweza kuomba tu siku 10, alafu baada ya kuomba siku 10 unaacha kuomba. Sema nimeomba Mungu lakini sijapata majibu yote. Wewe unafahamu misuli ya kibiblia? Unafahamu watu wa kibiblia au unawasikia? Watu wengine mahali hapa vitu vinaharibika ni mabinti wadogo. Biblia inasema nimwandikie ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Hauwezi hata kuomba na kufunga. Yes. Hauwezi hata kuomba na kufunga. Ni mlaini tu. Unafikiri maisha yanawaheshimu warembo? Unafikiri maisha yanaheshimu nguo? Maisha hayaheshimu nguo. Maisha hayaheshimu nguo. Maisha hayaheshimu staarabu. Maisha hayaheshimu nywele. Maisha hayaheshimu vifaa vyako vya utakaso. No. Unaweza kushangaa tu ghafla umekuwa malkia, alafu natoka tamko la wana wa Israeli la Wayahudi wote kuuawa, shushani ngomeni. Mimi naambiaga mabinti wengi hamko tayari na maisha yenu. Na nasemaga mara nyingi. Malkia alifunga tatu kavu. Unakutana na binti yuko mambo yanaharibika kwake na yupo anakuangalia tu. Aliseti miezi kadhaa ya kufunga. Akaanza maombi ya mfungo. Nawaambiaga wafanyabiashara hivi, Fanya biashara we, fanya biashara. Lakini ukifika mahali ulimwengu wa roho utakwambia kwamba unatokea wapi? Alafu ulimwengu wa roho utadai nguvu zako. Utakuta una nguvu. Mungu atasema ni afadhali tu uwe na afya, ni afadhali tu uwe hai kuliko kuupoteza, kuliko kupeleka kwa ile nafasi. Mungu anakusustain na kuacha pale. Kuna watu wengine Mungu anawaonea huruma. Sio kwamba Mungu hapendi uwe na matokeo, anakuonea huruma. Ukienda kwenye hiyo hatua unashangaa unakufa. Unashangaa unakufa. Wakristo wangapi baada ya kufika mahali fulani walimwacha Mungu kwa sababu walidaiwa kiroho chao, wakagundua hawawezi kuomba, wakagundua hawawezi kufunga. Walipogundua yote hao wakaambiwa sasa kuna namna rahisi hii huko. Huko hatufungagi wala hatuombi. Urahisi wa maisha. Haya ni mambo ya muhimu sana. Ukitaka speed ya Mungu lazima utambue nafasi ya maombi. Alafu tunasemaga speed provoking prayer, yani maombi ambayo yanachochea na kuamsha speed ya Mungu. Niulize swali moja rahisi. Ili Elia aende kwa kasi ya kimungu, alitoka kufanyaje? Alitoka kupiga story? Alitoka kuomba? Kwa taarifa yako kama hujawahi kusoma hiyo kipengele. Alikuwa kwenye maombi ya muda mrefu. Inasema aliomba kwa bidii. Kwa kuna bidii inayosababisha vitu bidii ya maombi inasababisha vitu vije kwa kasi ya kimungu. Nani amewahi kusoma Biblia inasema kwamba kama alivyo mtu ndivyo zilivyo nguvu zake? Nyosha mkono juu. Ni wachache sana. Itakuwa ni wachache sana. Kama alivyo mtu ndivyo zilivyo nguvu zake. Kwa hiyo maana yake mtu utafsiriwa kwa nguvu. Wewe unatafsiriwa kwa nguvu rohoni. Tutaangalia maombi ya mifungo yalileta nini? Nisaidie kuandika vitu vifuatavyo. Maombi na mifungo yalileta mambo yafuatayo. Kama unaelewa nisaidie kusema amen. Amen. Kama unabarikiwa nisaidie kusema amen. Amen. Haya. Maombi na mifungo yalileta mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo lililetwa na maombi ya mfungo, ambalo nilishangaa baada ya kuliona kwa Biblia, yaliamsha, yalichokoza, yalichochea hekima ya Mungu. Tarudia, yaliamsha, yalichokoza, alafu yalichochea hekima ya Mungu. Yaliamsha, yalichochea, yalichokoza hekima ya Mungu. Tarudia tena, yaliamsha, yalichokoza, yalichochea hekima ya Mungu. Huwezi kwenda kwa kasi ya kimungu kama una hekima ya Mungu. Unataka hekima ya Mungu ili kwenda kwa kasi ya kimungu. Biblia inasema kwamba ikiwa shoka akikati mti vizuri, basi hauna budi kukinoa shoka. Hem, tusome kitabu cha Mhubiri. Karamando robosi karahandakia. Mtu mmoja mahali hapa lazima Mungu akupeleke kwa spidi yake. Amen. Yule ambaye yuko tayari ni wakati wako. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10. Hii miezi 6 iliyobaki ni miezi ya kukamata, ni miezi ya kushika, ni miezi ya kufika, ni miezi ya kuingia kwenye hatua. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10. Angalia Biblia inachokisema hapa. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, iwapo chuma akipati, lugha nzuri ni kwamba hakikati, au iwapo chuma ni butu. Biblia inasema wala mtu akinoe, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Na Biblia inatoa ushauri, inasema walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Hem, sema kwa sauti, yafaa kutumia nini? Hekima. Rudia tena, yafaa kutumia nini? Hekima. Kiingereza nasema kwamba but wisdom is profitable to direct. Maana yake hekima inaweza kuleta mwelekeo wa Mungu na kasi ya kimungu. Kasi inahitaji kasi kwa sababu kikiwa kiko sharp unakata mti kwa haraka. Hiyo ni kasi. Lakini pia is profitable to direct, inaweza kuletea mwelekeo wa kimungu. Ukate kwa mwelekeo gani? Kwa sababu sio kila kasi ni kasi. Kuna zingine kasi zinaenda kwa mwelekeo ambao sio wenyewe. Kwa hiyo hekima inakupa moja, uelekeo wa Mungu, alafu mbili, kasi ya kimungu. Wangapi wananielewa? Come on, my good God. Maana nimezungumza kitu cha muhimu sana. Nataka nijue wangapi wameelewa hii point ya hekima. Hekima inafanyaje? Inasema kwamba ukinua shoka likawa kali, unakata mti haraka. Si ni sawa? Hiyo umeelewa?
Lakini pia Biblia inasema hekima yafaa kumwelekeza mtu. Maana hekima inakupa uelekeo wa Mungu, alafu hekima inakupa kasi ya Mungu. Alifunga na kuomba. Baada ya kufunga na kuomba, ilichochea hekima ya Mungu, na hii ilizaa kasi ya Mungu. Nataka uone hapo ilichocheaje hekima ya Mungu kutokea kwenye maombi ya mfungo. Nataka uone hapo. Biblia inasema hivi, angalia kwa makini hapo. Sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nehemia sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema hivi: ikawa katika mwezi wa Nisan mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Mstari wa tatu, nikamwambia mfalme. Msema kwa sauti, nikamwambia mfalme. Iko hivi, kwa wafalme wa zamani ulikuwa ukikosea kuongea unauawa. Ulikuwa ukikosea kuongea unauawa. Kwa sababu tu hiyo ya kuwa na huzuni ya moyo na kuonekana na huzuni mbele ya mfalme ilikuwa inatosha kumletea adhabu. Usifikiri jambo dogo. Nikamwambia mfalme, mfalme naishi milele, kwani uso wangu sio na huzuni? Hapo na ujasiri unaongea, unajua. That is courage. Mfalme amekuajiri ufanye kazi na unajua kumwambia propaganda kama hizo. Hizo ni vitu ambavyo viko nje kabisa ya kazi uliopewa. Wewe ulipewa kazi ya kulisha, ya kunywesha mfalme. Unaanza kufanya tathmini za ukuta. Utakuwa ni kosa kubwa hilo. Unashangaa unakufa hivi. Angalia kwa kitu. Nikamwambia mfalme, mfalme naishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto? Nikapata vitu kadhaa kutokea hapo. Kwa nini palikuwa na hekima ya Mungu hapo? Moja, hekima ya Mungu, hekima ya Mungu imedhihirikaje hapo kwenye hiyo scenario? Hekima ya kuwa na muonekano ambao huleta tafsiri ya moja kwa moja kwa mfalme. Sio kasahau. Bila sema hekima ung'arisha uso wa mtu mwenye hekima. Maana yake nini? Hekima inaweza kuwa expressed kwenye uso wa mtu. Sikiliza kwa makini. Haikuwa tu ni huzuni ya moyo. Uso wa Nehemia ulikuwa unaongea. Naomba nirudie. Hekima umng'ariza mtu mwenye hekima. Maana yake nini? Hekima inaweza kuongea kwenye uso wa mtu. Tarudia. Hekima inaweza kuongea kwenye uso wa mtu. Kwa alivyofunga na kuomba, hata uso wake uliongea. Alafu kingine, sio tu kwamba uso uliongea, uliongea kwenye moyo wa mfalme. Uliongea nini? Ulipeleka huruma. Ulipeleka huruma kwenye moyo wa mfalme. Alafu mfalme alipomwangalia akamwonea huruma. Mbona huyu mtu sivyo alivyo? Alipaswa kumhukumu na kumwadhibu, lakini alipomwangalia akasema, kuna kitu cha kufanya kwa habari ya huyu ndugu. Jambo la pili ambalo naliona pale, hekima ya namna ya kumjibu mfalme. Sio kila namna ilitumika kumjibu mfalme. Ulikuwa ukosea kumjibu na kuua. Angalia, maanake maombi ya mfungo yalichochea kitu ndani ya Nehemia. Angezunguka angeuawa. Alienda straight, moja kwa moja, akaelezea shida yake moja kwa moja. Usifikiri ule ujasiri ulikuja tu kwa Nehemia, ulizaliwa na maombi ya mfungo ya muda mrefu. Yes. Usifikiri ya kwamba ilitokea tu pakawa na ujasiri wa kumconfront mfalme na kuanza kuongea kwamba unajua nitakuwaje na amani. Unamwambiaje mfalme hivyo? Nitakuwaje na amani kama watu wangu leo wanateseka na ukuta umebomolewa? What's the matter? Yaani mimi nilikuleta kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Ujasiri huo ulizaliwa na maombi. Na alivyokuwa anaongea vile hekima Mungu ilikuwa inaongea. Yesu alisema hivi, mtakapofika kwenye yale mabaraza, msifikiri fikiri mtakapojibu. Sekunde ile ile Roho Mtakatifu atawapa kinywa na hekima. Kwa namna ambavyo Biblia inasema hivi, watesi wenu hawataipinga wala kuishinda. Maana unataka hekima ambayo watesi wako hawataipinga wala kuishinda. Maombi ya mfungo yalizaa hekima kwa Nehemia ambayo ilipelekea mfalme asipinge wazo lake na mpango wake. That was wisdom. Luka sura ya 21 mstari wa 15. Nafikiri kama umekamata ndiyo ninayozungumzia. Kwa kifupi maana yake ni kwamba mtu yote ambaye hana nidhamu ya kuomba hana hata hekima ya kukabiliana na mambo, na hata hataweza kuongea atakaposimama hayo mambo kinyume na yeye. Ni lugha rahisi tu.
That's very important. Yalichochea, kuamsha na kuchokoza hekima ya Mungu. Jambo la pili, la tatu, kutoka kwenye maombi, kutoka kwenye hiyo point ya kwanza ya naamsha na kuchochea hekima ya Mungu. Tunaionaje hekima ya Mungu hapo? Hekima ya namna ya kuanza kazi. Sikiliza. Alivyomaliza tu maombi ya mfungo, si tu kwamba alipata kibali mbele ya mfalme, si tu kwamba alijua namna ya kumjibu mfalme, si tu kwamba ilijenga ujasiri wa kumjibu mfalme, lakini pia tayari ilimwekea namna ya kuanza ile kazi. Afanyaje ili aanze ile kazi? Nini maombi ya mfungo yalifanya? Cha kwanza tumesema yalichochea, yaliamsha na yalileta hekima ya Mungu. Mbili, yalimpa kibali mbele za mfalme. Yalimpa kibali mbele za mfalme. Yale maombi na mifungo yalimpa kibali mbele za mfalme. Nehemia sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kujenga. Turuke kwenda kwa mstari wa 7. Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vyema na nipewe nyaraka kwa maliwali walioko ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda, nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba nitakayoingia mimi. Na mfalme akanipa. Sema kwa sauti, na mfalme akanipa. Sijakusikia, sema kwa sauti. Umeona sasa, na mfalme, naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Kwa hiyo angalia, maombi ya mifungo yaliprovoke kibali na upendeleo. Alipokelewa na mfalme, akaeleweka kwa mfalme, mfalme akampa kile alichotaka. Kipengele cha tatu kutokea kwenye pointi ya pili ya maombi na mifungo. Pointi ya pili ya maombi na mifungo. So maombi na mifungo yalichochea utendaji kazi wa mkono wa Mungu. Yalichochea utendaji kazi wa mkono wa Mungu. Yalifanya mkono wa Mungu uingie kazini, umpe kazi. Maombi na mifungo yalichochea utendaji kazi wa mkono wa Mungu. Nehemia sura ya 2 mstari wa 8. Nehemia sura ya 2 mstari wa 8. Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Sikiliza, maombi na mifungo hufanya mkono wa Mungu juu yako, na ukisha kuwa juu yako, spidi inakuwa juu yako. Sema amen kama unanielewa vizuri. Nisikilize kwa makini. Usifikiri Yesu alikuwa anaishi maisha ya kijuujuu tu. Usifikiri. Alikuwa ni mtu wa kukesha milimani mara nyingi sana. Wewe usifikiri ya kwamba tu Yesu anaagiza anasema mwendeni kwenye mji fulani mtamkuta punda amefungwa na mwanapunda, mkifika pale mfungue yule mwanapunda, alafu wakiwauliza, usifikiri jambo dogo lile, nenda kajaribu uone. Wakiwauliza semeni Bwana ana haja naye, kwani Bwana ni mmiliki wa hiyo punda. Wakaenda wale ndugu wakaanza kumfungua yule mwanapunda. Watu wakauliza, mwafanya nini ninyi? Wakamwambia Bwana ana haja naye. Hakuna maelezo mengi, Bwana ana haja naye. Wakawacha. Yesu anawaambia kwamba nendeni mjini, mtamkuta mtu amebeba mtungi wa maji, alafu mfuate nyuma, mwambieni Bwana anauliza kiko wapi kile chumba ambacho amekiandaa ile ale Pasaka. Kai. Kai. Unafikiri ni automatic kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Wakafika wakamkuta yule ndugu, wakamwambia Bwana ametuambia una chumba. Una chumba humu na napaswa kula Pasaka humu. Anambia nifuateni nyuma. Chumba hiki hapa tayari kimeshaandaliwa. Yesu akaenda na wanafunzi wake wakaila Pasaka. Usifikiri jambo la mchezo. Mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Yesu. That's very important. Sio kufikiri ni jambo la mchezo lile. Nenda jaribu uone. Nenda jaribu uone. Chukua simu ya mtu iache mezani hapo kasemaje mkono wa Bwana uko juu yangu. Watakupeleka ndani. Watakufunga.
Kwa hiyo maana yake ni yalichochea mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu hauji hivi hivi kwenye ndoa ya mtu. Hauji hivi hivi kwa sababu na matamanio uje kwako. Uzaliwa na vitu fulani. Mungu akuwekee baada ya leo nidhamu ya kufunga na kuomba. Mungu akuwekee baada ya leo nidhamu ya kufunga na kuomba. Pokea nidhamu ya kufunga na kuomba. Unajua kuna watu hapa kanisani unaweza kumwombea. Nisikizeni niwaambie tu kwa upendo na kwa uzuri. Niliwahi kuombea hapo ukafunguliwa kwenye jambo serious sana. Nilifikiri ulipaswa kuwa na siku angalau 7. Moja kwa ajili ya kumshukuru Mungu na mbili kwa ajili ya kuomba neema Mungu ili usimame. Watu wengi ukishamwombea akimaliza hapa anasubiri mpaka aje kuingiliwa na kingine. Ndio anakurudia. Ndio mchungaji, na mimi nahisi siko sawa sawa. Kwa sababu toka siku umemwombea hakufanya kitu. Na vitu vinakuwa slow. Unajua kitu kikirudi tena kinakufanya unakuwa slow tena. Unataka retreat, unataka ujitenge, unataka uanze kufanya maombi elekezi ya kuhakikisha kwamba unakwenda kwa speed. Unataka ukae na Mungu, mwambie Mungu ambaye ulinyosha mkono wako juu ya Elia na ukasababisha speed kwa Elia, nataka speed hiyo kwenye ndoa yangu, nataka speed hiyo kwenye uchumi wangu, nataka speed hiyo kwenye biashara yangu. Na sikiliza, kitu chochote ambacho nikiona kwenye Biblia unaweza kumfuata Mungu na akakupa. Neno lako limesema utushibishe kwa fadhili zako asubuhi na mapema. Mungu, nataka speed ya kwako ambayo ulimpa Elia, naitaka juu ya maisha yangu. Unaanza kuomba haya maombi siku 7. Leo tumekuwa na Wakristo ambao wameridhika na kawaida tu, hata hawana huo muda. Nakumbuka wakati mimi nimeanza maisha yangu ya wokovu, hata ile tu kumwambia Mungu nifanye nini. Kuna wakati fulani nakumbuka nilikuwa nimekaa katikati ya njia mbili, nikapata kazi moja ambayo ilikuwa ni nzuri sana, na nilikuwa natamani kwenda chuo kusoma degree. Sasa nataka nijue katika hivi viwili kipi napaswa kufanya kwa wakati huo. Nipo. Sikutaka kwenda kuwekewa mkono na mtumishi wa Mungu. Hapana. Nilijiuliza maswali. Mbona kama ni vyote vinakuja kwa pamoja? Kipi ni kipi kwenye majira haya? Muda huo rafiki yangu mmoja ameshanifanyia connection ya kazi moja ambayo ilikuwa na hela nzuri sana. Na connection ilikuwa imeshakaa sawa sawa. Nisikilize, nikafunga siku 7 kuanzia Jumatatu, wakati ule muda mrefu sana, nikafunga siku 7 alafu Jumatatu mpaka siku ya Jumapili. Nilipofika Jumapili nikatoa sadaka maalum kwa ajili ya mfungo, basi nikamshukuru Mungu. Kimoja kikakatika siku ya Jumatatu. Kimoja kikatika Jumatatu. Alafu cha pili kikaja kwa udhihirisho wa moja kwa moja. Maana Mungu anataka nikasome degree. Kuna kitu cha mimi kwenda Mbeya ambayo kilikuwa cha muhimu sana. Na najua Mungu alivyonitumia kule Mbeya. Ilikuwa ni lazima niende Mbeya. Na in fact hata watu wengi ambao wananisupport kwenye huduma ni wale ambao tulikuwa nao Mbeya. Maanake Mungu alikuwa ananiambia kwamba exposure yako ni ndogo sana. Naomba nikupeleke mahali niko expose, niongeze watu kwa maisha yako. Ila sasa hivi mfumo ni mdogo. Jumatatu nilipofanya application nikapata 92% za mkopo. Naelewa kwa wale watu ambao walikuwa chuo hizo ni nyingi sana. Maanake nikawa nalipa ada shilingi 80,000. Kulipa ada chuo 80,000 jamani. Si hela ndogo sana. Kwa nikaenda chuo. Na sikupata shida ya namna yoyote. Unataka tu vitu vitokee kwako tu, yani vitokee tu, vitokee tu. Pastor, na shauku, na shauku, na shauku ya kuona hivi. Havitokei kama uyoga. Havitokei kama uyoga. Vinatengenezwa, vinalipiwa gharama, vinaumbwa. Watu waga wanajificha kuvitengeneza. Ndio maana watu ambao wanatengenezaga magari hawapo mtaani. Wanafikiri maisha yanatokea tu kwa watu wanaozurura tu hapo hapo. Jumanne ameenda Shinyanga kutembelea ndugu zake. Jumatano yuko Masumbwe. Wiki ijayo anapanga kwenda Ushetu. Maisha hayaendi kwa watu wa namna hiyo. Hauna fedha ya kufanya kazi, ila una fedha ya kwenda Mungura, ya kwenda Shunu kutembelea watu. What a life. Inatakana na ujitenge na watu wakati mwingine ili kutengeneza maisha. Ujifiche, sema ulikuwa wapi siku zote mpaka kutuletee kitu. Leo tunakaa na mabinti hapa. Nimekaa tu kwa ndoa yake kidogo hivi.
La rudi nyumbani kusalimia wazazi. Nyie watu nyie. Nyie nafikiri nyie si ulizaliwaje yani? Ndani ya miezi miwili tena umerudi nyumbani kwenu. Yaani wewe akili yako iko wapi eti? Miezi miwili uko nyumbani kwenu. Mimi mama yangu wakati tunaongea kiofisi. Ala, unaendelea mwanangu, unaendelea vizuri. Shikamoo mama, marahaba. Sasa nilikuwa nasema hivi, ndio nakusubiri tu useme mama. Na nyamaza, anaanza kuongea, akimaliza kuongea anambia nimekusikia vizuri, nimekuelewa. Kwa hiyo nimekuelewa mama, yani usipate shida, nishakuelewa. Mimi naelewa haraka. Anakata, tunaongea na mama dakika 4. 3 imetosha, tumeshasalimiana, ameshaniambia kitu chake. Cheki wewe. Fulani ameoa eh? Ile shamba mliuza. Watu mna mambo ya ajabu sana. Maisha yanakukimbia kila siku nyumbani kwenu. Kulishwa na mamako. Akili mbovu iko miguuni. Ovu ya akili ni baya, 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 baya kwa jina la Yesu. Umekaa kabisa nyumbani kwenu unakula chakula cha mamako. Mama yako. Hasara mno. Mimi hapa nyumbani kwetu kabisa kwenye limbuko ndo najiandaa, yani hapa sasa ndo nafanya mpango nikawaone. Jaribu kufikiria nyumbani kwetu kwa babu aliyemzaa baba. Ni Singida tu, nje ya Singida kidogo, lakini na miaka 10 sijawahi kwenda. Toka 2012 sijarudi mpaka leo. Nyumbani kwetu ni Singida, Singida mjini chini kidogo kwa wazazi. Sijaenda toka mwaka 2000 na ngapi? Na 20 na 21. Na 21 mpaka leo. Mama akinipiga simu, uko wapi mwanangu? Niko Dar es Salaam. Si upite mwanangu kidogo. Naambia mama natoka hapa na ndege. Naenda napitia Mwanza. Sio kwamba sipendi kunywa maziwa. Kwa sababu unajua nikienda nyumbani waga navimbiwa. Kila nikienda nyumbani lazima nivimbiwe. Kila nikienda nyumbani lazima nivimbiwe. Na kule nje ya uwezo wangu. Siakaa vizuri miguu ya kuku. Mama anaongea tu. Najua karibu sana mwanangu. Tayari mayai yamekuja. Tena ngaa siku ya kesho ni kazi ya kujisaidia tu. Ila wewe sasa una huo muda wa kupiga story. Una muda wa kukaa siku 7 umemwacha mume wako. Akina mama vijana, una hata akili ya kuwaza ndoa yako inaendaje, familia yako inaendaje. Na unadoea doea tu nyumbani kwa mama yako. Ndio maana akili yako hata iendi. Maisha yako yataanza kupiga hatua ukishasahau hivyo vitu. Ukishafika level ukasahau hivyo vitu, jua umeanza kupiga hatua kwenye maisha. Ukishafika hiyo level jua umeanza kupiga hatua kwenye maisha. Hakwetu tusikumbuke wazazi, tuma sadaka. Mbona unaongea sana? Kama unajua wewe ni mtu wa maana sana, tumie sadaka, acha kuongea sana. Watakubariki vizuri kuliko kuongelesha mno wazee wa watu alafu hela hauna. Ndio. Lazima kujiset wakati mwingine na kujitenga ili kusababisha mabadiliko fulani. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema hiyo neema hiyo juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Wakati mwingine kutoka pia kunafanya upokelewa kwa namna tofauti. Hata mwana mpotevu pamoja na kwamba alitoka vibaya, ila pia kutoka wakati mwingine kunafanya upokelewa kwa namna tofauti. Kutoka, hebu sema kutoka. Wakati mwingine kunafanya upokelewa kwa namna tofauti. Ndio maana huyo aliyekuwa anakaa pale alilalamika. Wakati mwingine utoke tu uwe na exposure. Hata kama umekoroga mambo, lakini angalau uwe na akili fulani imeshaingia ndani yako. Tatu. Alifanya kazi ndani ya muda aliopewa. Tumetoka kwenye point ya pili, maombi na mfungo. Alifanya kazi ndani ya muda aliopewa. Alizingatia muda. Namalizia muda si mrefu. Alizingatia muda. Nehemia sura ya 2 mstari wa 6. Angalia, alizingatia muda. Nehemia sura ya 2 mstari wa 6. Alizingatia muda huyu ndugu. Mfalme akaniuliza, malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi?
Watu wakuu lazima wakuulize muda. Hawezi kuacha tu ukajiendea. Safari yako itakuwa ya siku ngapi? Sikuachi tu ukaenda, sitoi ruhusa bure bure. Lazima iwe na muda husika. Unatoka hapa lini na utarudi hapa lini? Nao utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vyema kunipeleka, nami nikampa muda. Hebu sema kwa sauti, nami nikampa muda. Umeona sasa? Alipewa muda. Aliambiwa utaenda na utarudi lini? Kwa hiyo akampa mfalme muda. Maana yake naenda sasa au mtarudi muda fulani. Basi. Ndio maana nawaambia hivi, palikuwa na hekima tayari ya Mungu ndani ya Nehemia ambaye ilimuonyesha kwamba atamaliza hii kazi ndani ya siku fulani. Kwenye yale mambo ya mfungo kulikuwa kuna kitu ndani ya Nehemia kilishamuonyesha namna ya kufanya kwenye muda husika. Hiyo hekima alikuwa nayo tayari ndani. Alizingatia muda aliopewa, hakujenga tu muda wote, alizingatia muda aliopewa. Ukiangalia vizuri, ndio maana alikuwa anakataa distraction. Alikuwa anakataa vitu ambavyo vinajiingilia kati. Alikuwa yuko focused kwa sababu alikuwa anajua na muda mfupi. Alikuwa anakimbizana na muda, alijua ana muda wote. Kulikuwa na muda wake maalum wa kufanya hiyo kazi. Na hii ni kwa sababu gani hiyo kazi ilienda kwa haraka? Watu wengi hapa vitu vyenu vimedelay kwa sababu hamzingatii muda. Hujui ya kwamba miaka inaenda. Hujui ya kwamba muda unaenda kwenye maisha. Unafanya vitu kiudhaifu, kiunyonge, kivivu, na ukiwa hujui ya kwamba muda unaenda kwenye maisha, unaachwa. Kwa hiyo unaamka saa 2 kwa sababu kesho ipo. Ukiwa hujui ya kwamba hiyo jana iliyopita haiwezi kurudi leo. Hivi ndio vitu vya ajabu ambavyo vinawapata watu. Kijana wa kiume unamwamsha saa 10 na unamwamsha saa 1 tena unamwamsha kwa kumshika mguu. Oya brother amka. Brother amka amka. Angalia hapo. Una miaka 28. Una mambo ya ajabu sana. Hebu mwangalie jirani yako mwambie una mambo ya ajabu sana. Unaamshwa kabisa, unageuzwa kama miogo ambayo imekaa kwa sufuria. Unajua? Of course ndio kweli, kwa sababu miogo iliyokaa kwenye sufuria ukigeuza hivi haiwezi kugeuka tena mpaka itakapogeuzwa tena na mpishi. Kama muhogo kwenye kitanda. Alijua hata muda, alijua hata maisha yake yanaendaje. Nalala tu. Amka tuombe. Ukimvuta sana anakaa kwenye kiti, akaa kwenye kiti ananyamaza kimya. Brother, anza kuongea. Hawezi hata kuendelea. Uvivu ni zaidi ya shetani. Na wavivu wengi wanajua muda wao upo tu utajirudisha. Ndivyo walivyo wavivu, wanajua muda upo tu utajirudisha, wanajua hivyo wavivu. Biblia inasema kwamba mvivu uchukua tonge kwenye sahani akalipeleka mdomoni akashindwa kulimeza. Ni hatari sana. Ndivyo walivyo wavivu, vitu vyao havihivi. Akiamka saa 10 hivi aombe, akiamka saa 10 aombe, anaangalia hivi, bado kuna limuda limejaa. Ngoja kidogo, nilale kidogo. Analala saa 11:30, alamu inalalamika. Akiangalia hivi, bado nusu saa hivi saa 12 kamili, acha nilale kidogo tena. Anafika saa 12. Alafu akifika hapo, baba nakushukuru. Unajua unakoelekea. Unajua unakoelekea. Kuna watu hapo yani mambo yamesha kuacha na ni mvivu kuomba. Wakina Smith Wigglesworth Mungu aliwaita wakiwa na miaka 50 wakavunja rekodi katika hiyo miaka 50. Watu hapa mna miaka 30 na kitu 40, vijana wa miaka 40 hapa. Unatoa wawili watatu. Vivu na ujana wako. Umeanza kujiona mzee. Ukianza kuomba, acha fujo. Miaka 40 unafanya hivyo. Tuache bana kujipendekeza kwenye vitu ambavyo havieleweki. Ndio naomba nafanya kama vile na miaka 90 yani. Muda unakimbia. Kitakachofanya uende kwa kasi ya kimungu ni muda. Unazingatia muda. Yesu alisema hivi, Yohana sura ya 12 mstari wa 8. Yohana sura ya 12 mstari wa 8. Kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Maana alijua hana muda wote. Yeye ana muda mdogo, ndio maana alifanya kazi kwa kuwa na focus.
Nisikilize kwa makini. Wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya muda mdogo nilionao. Utakuta mtu anakupigia simu anataka kuelezea jambo kwa dakika 45. Sasa mimi ninachokifanya wakati mwingine namwambia nimeshakuelewa, nimeshakuelewa. Yaani nimeshajua na kuelekea na utakapoishia. Nimeshakuelewa, nimeshakuelewa. Nisikilize kwa makini, nimeshakuelewa. Naomba nikuombee ili kupunguza nusu saa nyingine mbele isiyo na sababu, ili nifanye vitu vingine. Sio kwa sababu sipendi kuwasikia watu. Kwa sababu mtu ameanza kuelezea jambo dakika ya kwanza, amelirudia kwa dakika ya 10. Anaanza kulirudia tena kwa dakika ya 20. Lazima nimkate, nimwambie nimeshakuelewa na kuelekea. Takusaidia. Unajua ilikuwa nishakuelewa, mimi nishaelewa. Niache nikuombee kwa sababu ya muda. Waefeso sura 5 mstari wa 15 hadi mstari wa 12. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Muda wenyewe unahitaji kukombolewa na unaochezea. Muda unakupa mipaka, muda unakufanya uwe na mikakati, muda unakupa bidii. Hebu andika hivyo vitu vitatu kwa habari ya muda. Vitatu kwa habari ya muda. Muda unakupa mipaka, muda unakufanya uwe na mikakati, muda unakupa bidii. Muda unakupa mipaka. Utafanya kila kitu ukishakuwa unajali muda. Muda unakufanya uwe na mikakati. Alafu muda unakupa bidii. Mtu anayejali muda ni mtu mwenye bidii, kwa sababu anajua muda wangu ni mdogo hapa. Yesu alisema ya kwamba imetupasa kufanya kazi zake maadamu mchana. Alijua usiku unamkwamisha. Usiku waja asikuweza mtu kufanya hicho kitu. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku gani? Za ujana wako. Kabla hazijaja siku mbaya utakaposema sina amani na hizi siku. Lazima ufanye baadhi ya vitu ukiwa na amani na hiyo miaka na hizo siku. Sasa hivi una amani kwenye ujana, unaweza kufanya baadhi ya vitu vigumu kwa sababu wewe ni kijana. Muda. Zingatia muda, mtu wa Mungu. Usiseme kesho ipo. Biblia inasema yatosha siku kwa maovu yake. Usio kasema kesho ipo. Panda mbegu nzuri nyuma ya kila muda ambao unapata mbele za Mungu. Zaburi sura ya 90 mstari wa 12. Biblia inasema tufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Unataka moyo wa hekima. Unapaswa kujua namna ya kuzihesabu siku zako ili tujipatie moyo wa hekima. Unapaswa kuchukua faida iliyoko kila nyuma ya kila dakika, nyuma ya kila sekunde. Chukua faida iliyoko mle ndani. Usiache kapita hivi hivi. Unasema nataka niwe mwandishi mzuri, mwandishi bora. Lazima ujikite kusoma. Lazima uhakikishe kwamba ndani ya siku husika umeingiza jambo jipya, alafu umeandika kitu kipya kwa notebook yako. Haiwezi kutokea hivi hivi. Muda utakupa uzingatifu. Utaanza kuzingatia baadhi ya vitu. Utahakikisha kwamba siku haiwezi kupita isipokuwa nimeingiza taarifa mpya. Mtu mmoja akasema, to be informed is to be transformed, and to be uninformed is to be deformed. Kupewa taarifa mpya ni kufanya kwa mtu mpya, ni kugeuzwa. Lakini kutokuwa na taarifa mpya siku zinaenda ni unazoroteka, manake ni kuharibika, ni kushuka, ni kukwama. Ndio maana tunakuambia soma vitabu, eh? Tunakuambia tafuta maarifa, tunakuambia soma Biblia yako, tunakuambia hivi vitu vya kufunga na kuomba, kwa sababu tunajua vitasababisha speed kwenye maisha yako. Jambo linalofuata nne, tunaelekea ni sawa, eh? Utaratibu wa kazi. Aliweka utaratibu wa kazi Nehemia. Aliweka mikakati ya kuifanya na kuiendesha kazi ndani ya muda aliopewa. Utaratibu wa kazi. Aliweka mikakati ya kuifanya na kuiendesha kazi ndani ya muda aliopewa. Tunasema utaratibu wa kazi. Alifanya mgawanyo mzuri wa kazi. Unasoma kitabu cha Nehemia sura ya 3. Nehemia sura ya 3. Nehemia sura ya 3. Thank you Holy Spirit. Ndipo akaondoka Eliashibu Kuhani mkuu pamoja na nduguze makuhani wakalijenga lango la kondoo. Unaona kazi yao ilikuwa ni kujenga lango la kondoo, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake mpaka mnara wa Hamea, wakalitakasa mpaka mnara wa Hananeli. Angalia mstari wa pili. Na baada yao wakajenga watu wa Yeriko, na baada yao Zakuri mwana wa Imri. Lango la samaki walijenga wana wa Senaa. Maanake aliweka mkakati wa namna ya kuendesha hiyo kazi, aliweka mgawanyo wa kazi. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwa kasi ya kimungu, weka mikakati ya namna ya kufanya unachokifanya ili kiende kwa spidi kubwa, kwa sababu huwezi kufanya vitu vyote kwa pamoja alafu kama na kasi vikikulemea, maanake unakuwa mzito, hutaenda kwa spidi. Mnakumbuka wana wa Israeli na Musa, eh? Sikiliza kwa makini, angalia Musa ana hukumu kesi zote yeye, mpaka kesi ya kuibiwa kuku, mpaka kesi ya kutapeliwa unga ni ya kwake. Kuna vitu vya muhimu vya kuifanya ili kundi liende, ila Musa amekaa anahukumu watu kuanzia asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni. Watu wamedelay, wamekwama hapo, hawaendi kwa muda wa Mungu, wamekwama pale kwa sababu yeye amekaa na hukumu kesi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kesi zote ni za kwake. Alipokuja mkwe wake Yethro akamwona anapofanya kazi, akamwambia kuna vitu kadhaa vitatokea hapo kwa sababu ya kazi unaifanya. Kitu cha kwanza, utakufa kabla ya muda wako na utaniachia huyu binti yangu, utamwacha akiwa mjane na watoto. Alafu jambo la pili, watu wao wanakwama, hawaendi. Unachoka na utakufa kabla ya muda wako. Sasa gawanya hizi kesi, zilete kwa makumi. Ndio tulipata uongozi hapo poa, hata ubalozi nani wa kuwa na balozi wa nyumba kumi. Alafu tuje kwenye mamia na kuja kwenye maelfu. Weka wakuu wa maelfu, weka wakuu wa mamia na weka wakuu wa makumi. Alafu kesi itakayokuwa ngumu sana ije kwako. Na walivyofanya vile vitu vikaenda kwa speed, lazima ukae chini na kutumia akili kujua unafanya kazi yako. Mikakati inaweza kuletea speed ya kimungu, bila hapo huwezi kufanya. Yesu amekuja duniani kuhubiri Injili, alipaswa kuhubiri yeye peke yake, lakini alijua nikifanya hivi ta delay, vitu vitakwama. Alipoingia tu kazini, akaanza kutembelea watu wa muhimu ambao anapaswa kwenda nao. Akamkuta Simoni wa Petro, akakuta wana wa Zebedayo. Akaanza kuwachukua, nifuate, nifuate hivyo, akaanza kumfuata. Akaanza kutengeneza timu ambayo itaendeleza kazi ambayo ameanza kuifanya kwa spidi kubwa zaidi. Mikakati. Yesu alivyokuja aliweka mikakati ya namna ya kufanya hiyo kazi. Unataka hiyo kitu kiende kwa spidi kubwa kwenye mji wa kama unataka mikakati ya namna ya kufanya kile kitu. Nje hapo huwezi kufanya. Sema amen. Nani anaelewa ninachokufundisha? Kwa mikakati utajua unataka watu, utajua unataka vitu gani. Utajua kila kitu ambacho unakihitaji. Ukaa chini na kuweka mikakati. Unataka mikakati ili uende kwa kasi ya kimungu. Haya, kukosa mkakati manake ni ngumu sana kwenda kwa spidi ya Mungu. Na maana umeona hata na mimi ilinipa shida mwaka jana kuweza kuwastahimili watu wote hao. Kwa sababu huwezi kustahimili hao watu wote kwa kuwapigia simu na kujua wanaendeleaje. Mungu akaniambia hii kazi haitaenda kwa spidi mpaka uweke viongozi imara wa zone, watakusaidia. Na kweli nilivyoweka vile tukaenda level nyingine. Kwa sababu walinisaidia wale watu. Na vivyo hivyo pia hata kwenye majukumu unayofanya wewe, hakikisha unakuwa na mikakati ya namna ya kufanya. Wakati mwingine nitakutaka utrain watu. Itaonekana kama ni mjinga. Utaonekana eti Michael, utaonekana kama ni mjinga, umekaa na watu wawili pembeni, unawafundisha kufanya hiyo kazi. Watu watakuona kama vile unapoteza muda wako. Ni kama umekaa na watu wawili kabisa, unaambia tunafanyaga hivi, tunafanyaga hivi. Kwa sababu kesho Mungu akwambia fungua ofisi nyingine, utampata nani? Mtu uliye mtrain ukampandia mbegu ni mrahisi sana kufanya kazi, kwa sababu anajua hiyo mbegu umeipanda wewe. Inataka mikakati. Wakati unatengeneza unga, unajua utaanza kusupply maeneo mengi, unakuwa na mtu mwingine wa kufanya naye ili arithi kile kitu, ili akusaidie. Wakati unasuka, unatafuta mtu mwingine wa kusuka. Unaambia wakati nasuka hivi, akiwa anaangalia unavosuka, kesho ukipata wateja wengi unamsaidia kuhandle baadhi ya tenda. Unataka mikakati ile kwa kasi. Sasa kama vitu vitakuja kuvamia, maana yake utaweza kuwa na kasi. Yes, wakati mwingine kwa mfano, hata kwenye ofisi yako ulipaswa kuwa na kompyuta zaidi ya tatu. Watu watatu wanafanya kazi tofauti. Kwa sababu wanaweza kuja wateja wengi ukawapanga foleni. Je, yule wa haraka kabisa utamfanyaje? Unamkosa, atasema kwamba ninatamani unisaidie kazi, ila Naomba niondoke kwa sababu nahitajika kwa haraka sana. Ni mikakati. Ndio nawafundisha jamani. Weka mikakati namna ya kufanya kazi yako. Nani ameelewa vizuri? Nyuma kile ambacho unakifanya, acha mtu mmoja aone unavyofanya. Bila mikakati hauwezi kwenda kwa kasi. Utalemewa na mambo na unakwenda kwa spidi ndogo. Utakwama. Jambo la mwisho kwa leo, utayari wa kukabiliana na changamoto. Hilo ni jambo la mwisho kwa leo, tutakuwa tumemaliza. Tupishe ibada ya kumshukuru Mungu. Utayari wa kukabiliana na changamoto. Nimesemaje? Changamoto. Haya. Huyu ni mtu wa tofauti sana. Yaani alipeleka kazi kwa spidi kwa sababu ya akili aliyokuwa nayo na utayari aliokuwa nao kukabiliana na changamoto. Tuangalie kitabu cha Nehemia sura ile ya 4, alafu and then tutaenda kwenye Nehemia sura 6 kidogo. Na nitakuwa nakuonyesha baadhi ya vitu na nitakuwa namalizia hapo. Hapo sura ya 4 mstari wa kwanza. Chap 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 chap. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza. Nifuatishe hapo. Utayari wa kukabiliana na changamoto. Utayari wa kukabiliana na changamoto. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Arabashande engrosisa barada. Lakini ikawa Sanbalat aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, kalia, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Dhihaka hizo zikaanza. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Umeona changamoto hizo? Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Jamaa alikuwa ni mpuuzi sana. Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Na je, watajifanyizia boma, watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watafufua mawe katika chungu hizi za vifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Angalia, anawadiscourage, anamvunja moyo na anawavunja moyo ili kazi isiende. Mstari wa 3, basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, ay, dharau ni kitu kibaya sana. Angalia, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angebomoa ukuta wao wa mawe. Hivi umekuona wapi mbweha anabomoa ukuta wa mawe jamani? Discouragement, check hivyo hapo, wanavunja moyo. Yaani ukuta mnaojenga hata mbweha akipita juu hivi akiukanyaga unabomoka. Mstari wa 4, sikia ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiustiri uovu wao. Turuke nenda mstari wa 6. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa, mstari wa 7, Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Tuko pamoja mpaka hapo? Mstari wa 9, basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Wakasema, Yuda nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika, na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi yao. Mstari wa 12. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10 kutoka kila mahali, mtakaporejea watatushambulia. Basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi, kwa kadiri ya jamaa zao, nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Hii kazi lazima iende. Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope. Sema msiwaogope. Kumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkapiganie ndugu zenu, wana wenu, binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao walishika mikuki, ngao, pinde, dari, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda.
Watu wale waliojenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na mkono wake wa pili alishika silaha yake. Mkono mmoja alifanya kazi na mkono wa pili alishika silaha. Sikiliza, pamoja na kazi unayoifanya, changamoto utakutana nazo. Mkono mmoja afanya kazi, mkono wa pili shika silaha. Yamkini silaha sio mkuki kama leo, lakini silaha yako ni upanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Mungu. Haijalishi mtu gani anakukatisha tamaa, mkono mmoja fanya kazi, mkono mmoja shika silaha. Sema amen. Usirudi nyuma wala usiangalie nyuma. Mandarabakosa. Twende sura ya 6, nafikiri nitoke hapo kwa ajili ya muda. Sura ya 6 mstari wa 2 na wa 5. Chap chap. Sanbalat na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakisema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudia kunifanyia mabaya. Na mimi nikatuma wajumbe kwao nikisema, hii ni kazi kubwa nayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hata ninapoiacha niwashukie? Nao wakaniletea maneno kama hayo mara 4, wanamwambia shuka tuje kupigana. Lakini Nehemia alisema siwezi kushuka kwa sababu na kazi ya kufanya hapa. Alikuwa na focus. Haijalishi ni vitu gani vinakupigia kelele, baki na kile ambacho Mungu amekupa kufanya. Sema amen kwa ujasiri. Walienda mara 4 lakini wala kutoka. Akasema hii kazi kwa nini niache? Hakutaka kuwa distracted. Mstari wa 10, tamalizia mstari wa 10. Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, maana watakuja kuua, naam wakati wa usiku watakuja kuua. Angalia, angalia mstari wa 11, nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Msema maneno tena, sema je, kama mtu kama mimi nikimbie? Sema tena kwa sauti. Hebu ongea tena kwa ujasiri. Anamwambia njoo jifiche ndani, akaambia mtu kama mimi siwezi kukimbia hao watu. Unapoteza muda kwa sababu tunafanya kazi usiku na mchana hapa. Siwezi kukimbia hao watu. Nikajifiche hekaluni kazi ikwame. Mimi mtu kama mimi nikimbie? My God, Mungu akuwekee moyo kwa jina la Yesu. Ya kwamba haijalishi unakutana na changamoto gani, lakini focus na kile ambacho Mungu amekupa kufanya. Pokea moyo kwa jina la Yesu. Pokea upako wa Nehemia kwa jina la Yesu. Nikatambua natazama siye Mungu aliyemtuma. Aya. Lakini amefanya unabii huu kinyume nami, kinyume changu. Na Tobia na Sanbalat ndio waliomwajiri. Angalia, alipewa rushwa huyu nabii ili watabirie kinyume, ili kazi ikwame. Je, mtu kama mimi nikimbie? Nehemia alikubali kukabiliana na kila aina changamoto na alipita. Na kazi ilienda ndani ya muda husika. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli palikuwa na njia rahisi. Tulisoma kitabu cha Kutoka sura 13 mstari wa 17 katikati ya wiki. Na kulikuwa na njia ndefu ya miaka 40. Njia rahisi ilikuwa inachukua siku kadhaa tu kufika walikokuwa wanaenda, lakini iliwataka miaka mingine 40, kwa sababu Biblia inasema kwamba walisema tu, Mungu alisema nikiwapeleka njia ya Wafilisti ya vitani watagairi watarudi. Maana yake nini? Ukiona mtu mwingine anakuwa na njia ndefu kwenye maisha ni kwa sababu hayuko tayari kupigana. Mungu akuwekee huo moyo kwa jina la Yesu. Moyo ambao unajua kukabiliana na kila aina ya changamoto, unashika mkono mmoja wa kufanya kazi na mkono mwingine una silaha kuhakikisha kwamba kazi haikwami. Hem, simama kwa miguu yako. Jambo ambalo Mungu alikusudia ndani ya mwaka huu lazima litokee kwa jina la Yesu, lazima lionekane. Hatua nzuri ya baraka kwenye uchumi wangu lazima niione kwa jina la Yesu. Yesu, wewe ambaye umeanza kazi njema toka Januari, utaimaliza Disemba mwaka huu kwa ushindi kwa jina la Yesu. Anza kuomba upako Omega, upako Omega. Kuanzia nyuma, kila jambo jema ambalo Mungu aliliandaa kwa ajili yako Kwa jina la Yesu lazima lije, lazima lije, lazima lije. Karamandosepa rikandarababobosheke embroziza baragalaka ebro shakala dagapa. Hujaanza kuomba bado, hujaanza kuomba bado. Hebu nyosha mikono yako miwili juu, sema: E Bwana Yesu, unishibishe fadhili zako, nipe matokeo mapema kwa jina la Yesu. Jambo lote lililo jema lililoandaliwa mbinguni kwa ajili yangu lije mbio kwa jina la Yesu. Anza kuita vitu vizuri, utakushuhudia neno litathibitika kwako na mwanga utaziangazia njia zako. Ayayayayaya, ningepata watu wanaojua kuomba mahali hapa. Ayayayaya, Mungu atataye sio kwako kana kwamba hajakuwapo. Anza kuita vitu vizuri, anza kuita vitu vizuri, vinakuja kwa ajili yangu. Mashaparagaka zeketepakatapa.